Odi.
Karibu.
Mama, habari za asubuhi?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Karibu tu.
Asante. Mimi jina langu naitwa Imakulata William Masaga. Nimewatembelea kuja kuwapa elimu ya kuhusu kuharisha, kutapika. Mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka zahanati ya Shishiyu,
Kituo cha afya.
kituo cha hapa Shishiyu. Sasa nitakueleza kuhusu kujikinga na hayo maradhi, unisikilize.
Aya, karibu tu.
Hayo maradhi ya kutapika na kuharisha inatakiwa mama uzingatie usafi.
Aya, karibu tu.
Uhakikishe maji ya kunywa unachemsha, unayaweka yanapoa, unakuwa hayo hayo ndio unatumia kunywa.
Sawa sawa.
Halafu uzingatie sana na mambo ya kunawa mikono. Wakati ukitaka kula lazima unawe mikono kwa sabuni na maji tiririka.
Aya, sawa mama tu.
Kipindi ukitoka chooni, si unaenda chooni. Ukitoka chooni uhakikishe kuna maji tiririka hapo, kibuyu chirizi, unakifahamu? Unahakikisha umekuwa safi.
Aya, sawa mama, nimekuelewa.
Na pindi ukiona hivyo lazima uwahi wapi? Hospitali, ukaonane na daktari.
Aya. Aya mama, nimekuelewa.
Umeelewa? Kama kuna swali mama unauliza, labda kama hujaelewa.
Hapana, nimeshakuelewa. Asante. Kwa jina naitwa Prisca Mathias, mkazi wa Shishiyu, mkoa wa Simiyu. Kwa kweli elimu hii imetufikia, tumeipokea vizuri, yaani tumeipokea vizuri sana, tunashukuru kwa jinsi tulivyo kwa sasa. Tuna wahudumu wako vizuri kwa kweli, wanatuelewesha vizuri sana. Wanasaidia kama kutuelimisha kunawa mikono, mazingira kuyaweka sehemu salama ili yaweze kutusaidia kujikinga na magonjwa kama kuharisha, kutapika. Hivyo ndivyo anavyotuelewesha.